Crazy Rocket now available on PMBet.
Watoto 2000 waliokuwa wakiishi na kufanya kazi mitaani wameondolewa mitaani tangu kuanzishwa kwa ziara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum. Hayo yamesemwa hii leo na waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Dorothy Gwajima wakati akiongea na vyombo vya habari kuhusiana na maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii na miaka 50 ya chuo cha ustawi wa jamii. Mheshimiwa Gwajima amesema mbali na kuwatoa watoto wa mitaani, pia wameanzisha ofisi za ustawi wa jamii katika vituo vikubwa vya mabasi ili kuwalinda watoto wanaokabiliwa na matukio ya usafirishaji na wanaotoroka majumbani mwao.
Lakini baba na mama anapotea ng'ombe au kuku, mtaa mzima hawalali. Maana yake ni nini? Sisi kama jamii tunaridhika na watoto wetu kwenda mitaani. Huko mitaani, ndugu zangu, sio kuzuri. Watoto wanatumikishwa, watoto fanyiwa ukatili wa kingono na ukatili mwingine, watoto wanapata maradhi, mimba za utotoni, watoto wanafanyiwa biashara ya kusafirishwa. Kama mtoto nyumbani unaona ni mtundu, hasikii, amekushinda, huduma za ustawi wa jamii katika miaka 50 zinakuambia hivi, namba tumezitangaza unazijua. Tuna na nyingine 116 kwa ajili ya watoto peke yao. Ripoti, mtoto mwenye tabia ngumu atachukuliwa, ataenda kufanyiwa marekebisho ya tabia. Tuna vituo vya kurekebisha tabia za watoto. Hali ngumu sana kwa kumtoa mtoto wako aende mtaani na wewe umeridhika, unaongezea hali kuwa ngumu sana. Atarudi ana mimba, ana magonjwa yote, amevuta dawa za kulevya huyo, ameharibika mazima, unaongezea tatizo. Hivyo toa taarifa, utafanyiwa tathmini wewe na familia yako. Mtoto huyo tutamchukua kumpeleka kwenye vituo vyetu, na wewe mwenyewe baba na mama au mzazi na mlezi, tutakupa elimu kulingana na hali yako, tukuunganishe na mifumo ya haya majukwaa ya uwezeshaji kiuchumi wanawake, ili ujue mbinu za kujikwamua, ili uanze kujishughulisha, ili mtoto wako tukurejeshe akitokea kwenye makao ya watoto ambako hajaharibiwa na dawa za kulevya, hajaharibiwa na wabakaji na walawiti, hajabadilishiwa imani yake ya Mungu. Maana mtaani hakuna shule, hakuna hofu ya Mungu, kuna dawa za kulevya, kuna magonjwa aina zote, kuna ukatili wa kila aina. Akikaa masaa 24 kule mtaani, yule kumrejesha kwenye hali yake ni gharama kubwa. Lakini ukiona nyumbani kwako hatulii, ukatupa taarifa ustawi wa jamii, tutamchukua mapema sana na kumpeleka mahala, alafu na kucheza na familia yako vizuri sana katika mwelekeo wa maendeleo na kubadilisha fikra, ili usimame, tukupe mtoto wako muendelee na maisha. Hili wa Tanzania linawezekana. Tunapoongea miaka 50 ya taasisi ya ustawi wa jamii, tuanze na sisi kujiuliza, miaka hii yote tangu tumepata uhuru bado tuna yale yale mawazo kwamba mtoto akinishinda nimfukuze, mtoto akinishinda nimtelekeze, mtoto akiondoka nyumbani nisimtafute, lakini kuku na ng'ombe akipotea ndo niwatafute, nikiumwa niende hospitali nikatibiwe, lakini matatizo ya jamii yangu yakitokea nisiwaambie ustawi wa jamii. Hapo jamii tutakuwa tunakosea na haitakuwa sawa.
Aidha, Mheshimiwa Gwajima amewahimiza Watanzania wanaotaka kuwalea watoto na kutoa malezi ya kambo kujitokeza ili wapewe watoto kwa ajili ya kuwatunza. Maadhimisho ya wiki ya ustawi wa jamii na miaka 50 ya chuo cha ustawi wa jamii yanaambatana na kutoa utatuzi wa migogoro ya ndani ya familia, elimu ya afya ya akili na kukutana na manusura wa ukatili wa kijinsia ambapo huduma zote zinatolewa bila malipo.
Hatua moja kubwa sana ambayo Watanzania hatutakiwi kuisahau hata kidogo ni maamuzi magumu aliyoyafanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutenganisha wizara mbili kubwa. Kulikuwa na idara ya afya na idara ya ustawi na maendeleo ya jamii, zote kubwa pana. Katika nia ya kupeleka mbele masuala ya maendeleo na ustawi wa jamii, akasema ziwe mbili tofauti. Hili ni jambo kubwa sana ambalo naomba kila mtu alibebe kwa uzito wake. Na tunaona sasa wizara ina umri wa miaka 2, Ajenda nyingi ambazo zilikuwa hazizungumzwi kwa ukubwa na kumilikiwa na jamii sasa zinazungumzwa. Jamii iko mstari wa mbele na ajenda ya mmomonyoko wa maadili. Kila mtu anaimba, kila mtu akiona kitu fulani hakiko sawa, anaelewa kwamba hii ina madhara gani kwangu na kwa vizazi vijavyo. Hii ni hatua ya kuelekea ustawi. Lakini kila mtu mara nyingi alikuwa haelewi kama tuna huduma za ustawi za kuwasili watoto, malezi ya kambo. Sasa zinazungumzwa, watu wanasema tunapata changamoto sana, tuko tayari. Lakini kuhusu maswala ya maendeleo ya kiuchumi, sasa mtaona kwamba tunaongelea habari za majukwaa ya uwezeshaji wanawake kiuchumi, yawe hai na yawe imara na yatokane sasa na wanawake ambao kweli ni wajasiriamali huko chini kwenye ngazi ya vijiji na ngazi za mitaa. Ajenda hii hapo awali ilianzishwa na kuasisiwa na Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa bado makamu wa rais. Sasa amekuja kuiinua zaidi. Lengo ni ili masuala ya ustawi wa jamii yawezekane kwa urahisi zaidi pale ambapo uchumi hasa wa wanawake ambao mara nyingi ni waathirika wa maendeleo ya kiuchumi unapokuwa umekaa vizuri. Mengine haya tumesikia kuongezeka kwa wataalamu wa ustawi wa jamii ukilinganisha na miaka 10 iliyopita. Lakini na sasa nimesema kwenye taarifa kwa umma tutaongezea wengine 350 mwaka huu na huenda wakaongezeka zaidi kutegemeana na hali yetu ya vibali vya ajira. Tayari jicho la serikali linaanza kuona liongezee wataalamu huko. Lakini hali ya kiustawi wa jamii mnaiona inavyoanza kuwa nzuri hata pamoja na watumishi wachache tulionao. Nimetoa data za mfano mzuri wa huko janga la Hanang huko Manyara, timu imehudumia watu 823. Hapo utaona imeweza kuyagawanya makundi maalum. Tutapata takwimu kama kuna watu walikuwa wazima wameingia kwenye ulemavu, hawa wanaingia kwenye kundi la walemavu. Kama kulikuwa na watoto wana wazazi wamekosa wazazi kupitia janga hili, hapa tutapata watoto tutakaoweza kuwahudumia kupitia mfumo waliousema wa kuwasili au malezi ya kambo au kuwapeleka kwenye vituo. Hapo tumekutana na wengine labda hali ya kiuchumi imebadilika kutokana na janga hili. Kuna maafisa maendeleo ya jamii wako kule. Maafisa ustawi wakishafanya tathmini wanawapelekea rufaa maafisa maendeleo ya jamii, wanawaunganisha na mifumo mbalimbali ya mikopo ambayo tunayo hapa nchini kwenye mabenki au mikopo mingine yoyote nafuu, ili waweze kujitegemea na misaada mbalimbali. Yote hii ni sekta ya ustawi wa jamii inavyobadilika na kuweza kushirikiana na sekta zingine kuweza kujibu mahitaji ya kuzitoa jamii kwenye hali isiyo na ustawi kwenda kwenye hali ya ustawi. Kule kutakuwa na wazee, kutakuwa na wajana wamepatikana wamepoteza waume zao, na kutakuwa na wagane, wataishi vipi? Hii wizara pia inaangalia kundi la wajane. Kwa hiyo hapo tutaona umbile la ustawi wa jamii. Mwanzo walikuwa wanafanya kazi hizi kubwa, lakini walikuwa hawasikiki kwa sababu walikuwa wameunganishwa katika wizara yenye ajenda zingine kubwa zaidi. Tukawa tunaangalia sana afya. Sasa tunainyanyua na inanyanyuka na wananchi wanaipokea. Haya ni maendeleo makubwa sana.
Mimi ni Michael Emmanuel na hii ni PMTV.
Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.